Swala la katiba ni swala la Watanzania wote, si la mimi kama waziri wa katiba na sheria, si la Mheshimiwa Rais kama Rais wa Jamhuri ya Muungano, si la makamu wa rais, si la waziri mkuu, ni la sisi wote.
Tafadhali wote ingieni ndani.
Kwa wakati muafaka, katika mazingira muafaka, swala la katiba litakuja kwa wakati muafaka na katika mazingira muafaka. Sasa tuko katika kipindi cha mpito cha mabadiliko makubwa katika uendeshaji wa nchi na usimamizi wa mambo ya nchi. Tumekuwa tunapambana na ufisadi, wote mmeona, kurudisha nidhamu kazini, kuimarisha maadili, na yote hayo ukiyatazama yanajenga katika misingi ambayo hatimaye inakamilishwa au inajikamilisha katika katiba. Na neno mpya au sio mpya ni jambo pia la kujadili, lakini niseme hata katiba hii ya mwaka 1977 sio katiba ya mwaka 77, ni katiba ya mwaka 85, kwa sababu mwaka 85 yalifanyika mabadiliko makubwa sana ya katiba, iliandikwa yote upya. Kwa nini iliitwa katiba ya mwaka 77 mpaka sasa? Ni kwa sababu bunge maalum halikuitishwa. Na kwa nini bunge maalum halikuitishwa? Kwa sababu Mwalimu aliamini bunge maalum huitishwa mara moja tu katika uhai wa taifa. Baada ya hapo katiba itafanywa marekebisho bila kuitishwa bunge la katiba, yani Constituent Assembly. Lakini mawazo mengine yalikuja tuita Constituent Assembly. Kwa hiyo mimi niseme hivi, katiba hii tulionayo sasa ni katiba ya mwaka 85. Na mwaka 85 iliingiza mambo makubwa kabisa ambayo mwaka 77 hayakufikiriwa. Moja, kuweka ukomo wa urais kuwa ni vipindi viwili vya miaka mitano mitano. Pili, kuingiza sura nzima ya haki za binadamu. Tatu, kuwa na waziri mkuu mtendaji. Kwa maana ya kumpunguzia rais madaraka. Hasa kama hayo yaliwezekana mwaka 85, kwa nini yasiwezekane leo na kesho na kesho kutwa? Na katiba hiyo hiyo mwaka 2005 ilifanywa mabadiliko ya kuondoa vikwazo vyote katika haki za binadamu, kitu ambacho kilikuwa kinalalamikiwa kinaitwa clawback clauses. Lakini jingine kuhusu katiba ambalo na mimi nastahili kulaumiwa, tumewaacha Watanzania waisome katiba ilivyo, hatujawapa faida ya kujua maamuzi ya mahakama kuhusu katiba. Sasa ni tofauti unaposoma kifungu cha katiba peke yake na unaposoma kifungu hicho hicho cha katiba na maamuzi ya mahakama. Kwa mfano, ibara ya 30 ya katiba ya sasa inazungumzia ukomo wa haki za binadamu. Ukiisoma utasema oh, haki zote zimetolewa kwa mkono wa kulia, zimetolewa kwa mkono wa kushoto. Lakini ukiisoma hukumu ya mahakama ya rufaa ya kesi ya Ole Kukutia Pumbuni, mahakama ya rufaa inasema ili uitumie ibara ya 30, moja, isiwe arbitrary, yani isiwe umefanya kitu bila kwa, na pili iwe proportional, iwe na uwiano na unalofanya. Kumbe ukisoma vyote viwili utajua kwamba kumbe ili ibara ya 30 itumike, kwanza pawe na uwiano, ina maana isiweke mipaka ambayo ni nje au ambayo inaififisha hiyo haki, lakini pia ifanyike kwa maamuzi yaliyolengwa na sio yasiyolenga mtu au yasiyolenga jambo, lakini maamuzi ya jumla. Kwa hiyo ukivisoma viwili utajua kwamba kumbe ibara ya 30 sio mbaya kiasi hicho kama tulivyofikiri, kwa sababu mahakama ya rufaa imeipa tafsiri ibara hii. Ukienda kuhusu haki ya kuishi, mahakama kuu imeeleza kabisa kwamba haki ya kuishi, the right to life, maana yake sio tu kuishi kwamba uko hai, ni pamoja na kuishi katika mazingira safi na yenye afya. Kwa ukisoma tu katiba haki ya kuishi hutaelewa, lakini ukisoma hukumu ya kesi ya Festo Baregere ya Jaji Rubama na ukisoma hukumu ya kesi ya Jaji Rugakingira utajua kumbe kwa Tanzania haki ya kuishi ni pamoja na kuishi katika mazingira safi na ya afya.